So much, Mr. Speaker. Iko sawa? Thank you so much. Najua swali ni rahisi sana hapa. Ati mnatuuliza ati why tunataka William Samoei Ruto nyumbani na candidate wetu ni nani? Yaani hebu niwaulize hivi. Tuko na candidate more than 5. Tuko na Rigathi Gachagua. Si ndio? Tuko na Fred Okengo Matiang'i. Tuko na Natembeya. Tuko na Kalonzo na tuko na wengine. Yaani hebu niulize hivi. Why do you think ati William Samoei Ruto ati is the only person ya kona Makende anaweza simama kama president peke yake hii nchi? Tuache ufala bwana. William Samoei Ruto ameshindwa na hii nchi na tuongee ukweli. Mnatuambia saa hii hapa ati kuna reli inajengwa hapa na already mmetutengenezea stadium ambayo ni the expensive stadium in the whole of this world. Hata kushinda Camp Nou. So tunasema hivi, tuache kucheza watu hapa. Saa hii kuna mtu anakuja hapa Nairobi Hospital saa hii inaenda. Na saa hii inaenda kimadharau. Mzee wa 81 years ambaye ni Mjaluo ako kwa cell. Hiyo mzee atamebakisha miaka ngapi akufe? Lakini William Samoei Ruto una invade hata hospitali ambayo imejengwa na madaktari. Kibaki alikuwa, Kenyatta alikuwa, Moi akakuwa 24 years. Hiyo hospitali ijaenda na unakuja hapa kutuambia two term. Wacheni waambie hadharani.
Haya, uza watu wako wa one term sasa.
Fred Okengo Matiang'i, Natembeya are the suitable candidate kupeleka huyu mtu tunawasema hapa William Samoei Ruto hataenda nyumbani. Na wacheni waambie, sasa tukijisha tengeneza vizuri nyinyi, William Samoei Ruto atabaki hapa Rift Valley peke yake. Na kuna Wajaluo bado wapo wanakuja kuongea na watakuwa kwa hiyo squad yetu 2027. Kuna Wajaluo wanakuja hapa watakuwa kwa hii squad ya one term. Ngojeeni. Mtajaribu kupotea na mtashindwa. Na wacha niwaambie. Unajua nimesema Wajaluo Mr. Speaker kwa sababu gani? Nimetumia hiyo jina kwa sababu gani? Wakati tulikuwa tunafukuza Moi, Raila Amolo Odinga alikuwa side ya Moi. 3 months to election akaingia side ya Kibaki. 2027 tunawagojea na hatutachukua condition yenu. Hapa vijana ni wawili. George Natembeya for deputy president, sijamaliza 3 minutes. Na Fred Okengo Matiang'i. Ya mwisho Mr. Speaker, nataka kuedi hivi. Nataka kukuambia William Samoei Ruto. William Samoei Ruto. Naona unatuchezea sana my friend. Na wacha nikuambie wewe ni president, lakini hatuwezi enda hiyo lane unataka. Umepanda juu ya magari juzi kutusi viongozi wa United Opposition. Saa hii kila mtu ameanza kukuangalia, saa hii umeanza kutuma viongozi wengine. Leo nimesikia Gladys Wanga, women, I mean, huyu madamu wa hapa Homa Bay, governor, unataja Rigathi Gachagua kimchezo. Na niambie viongozi hapa, usidhani ati utauza William Samoei Ruto kutusi viongozi wa United Opposition. Shame on you Gladys Wanga. Mimi nataka kusema hivi, wacha kutusi chama yetu.
Order, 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 order.
Tukue in order. Mheshimiwa Spika, hii bunge nafikiria kwamba hii ni parliament na parliament haifai kueneza propaganda. Nataka member from Kiharu constituency aniexplainie bei ya Camp Nou na bei ya Talanta Hela, kwa sababu amesema kwamba Talanta Hela ni bei ghali kushinda Camp Nou. So tunataka kujua bei kamili.
Very good.
Asikuja akatupige propaganda hapa Kenya.
Very good. Very good. Sasa Mr. Speaker, hata amenipea kibarua rais, mimi napenda. Wacha kutumia Camp Nou, nitumie the biggest stadium in the whole world. Ama nitumie England, Wembley Stadium. Wembley Stadium cost 100 billion. Billion. Hiyo ni in Kenya shillings. I have converted it already. Nani ako na simu hapo angalie? Yes, that is the value. That is the value. Yes, that is the value. That is the value of the stadium. Lakini our Talanta Hela is 200 billion, Mr. Speaker.
Okay, order, member.
Can you tell us when Wembley Stadium was constructed with 100 billion and then compare the value of that time and the value of this time? When was it constructed?
Thank you. Thank you, Mr. Speaker.
Order. Order. I'm the speaker. I'm the speaker. I can ask you several questions. Speaker is allowed to ask.
Mr. Speaker,
Order.
Mr. Speaker, mimi na masomo yangu kidogo katika economics kuna kitu tunaita asset. Asset huwa depreciate, Mr. Speaker. Na hiyo ni kitu tunakuambia. Wembley Stadium, wacha niamalize bro. Wacha kuna watu wengine wanataka kuongea. Umeuliza swali nijibu, si ndio? Nimetumia Wembley Stadium as it stand is an asset. Sasa KICC ilijengwa 1970s. The value of that building as that year si the same tuko nayo saa hii. That is an asset. As I speak, Wembley Stadium stand at a value of 100 Kenya shilling, 100 billion Kenya shillings. Mr. Speaker, hii Talanta Hela tumejengewa, it has cost a ballooned value of 200 billion. And to make it worse, hii stadium unakuja hapa kutuambia tunalipa the PPP for the 30 years, Mr. Speaker. Moi alijenga stadium inaitwa Kasarani Stadium. Ilijengwa 1988, Mr. Speaker. Umeniuliza swali, Mr. Speaker. Let me explain. Let me explain. Kasarani ilijengwa na Daniel Toroitich arap Moi. Hatukuachiwa bei tunalipa. Kwa nini saa hii mnatuambia tusikuje kutetea serikali na tukisema huyu jamaa ni one term mnakataa, Mr. Speaker? It is very painful. Wacha nimalizie, nimekuwa nini?
Order, order, members. Members, nataka tukue clear. Unajua utakuja hapo utakula time yako explaining nothing. Mada tuko na mada vizuri sana hapa. Wewe kuja uza mtu yako. Tell us what Matiang'i will do.